Jeshi la Uhifadhi Uniti ya TAWA Kanda ya Magharibi limekamata jumla ya silaha 14 mwezi Aprili na kusambaratisha kikundi cha Sanjo katika pori la akiba Igombe. Ndugu waandishi wa habari, leo tumewaita hapa kwa niaba ya kamanda wa uhifadhi kanda ya Magharibi TAWA kuwapa taarifa kuwa jeshi la uhifadhi limefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 20, bunduki aina ya gobori 13, mitutu mitatu, risasi 115 za gobori, baruti 450 na nyara za serikali nikimaanisha nyamapori. Kati ya watuhumiwa waliokamatwa wamo watuhumiwa 7 wa kikundi cha Sanjo walioshambulia askari waliokuwa katika doria katika pori la akiba Igombe na kumjeruhi dereva huku wakisababisha uharibifu wa gari iliyokuwa ikitumika katika doria hiyo. Bunduki zote 4 zilizotumika katika shambulio hilo zimekamatwa. Ikumbukwe kuwa mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 majira ya mchana nikimaanisha saa 6, wakati askari wa hifadhi wa jeshi la uhifadhi wakiendelea na majukumu yao ndani ya pori la akiba Igombe katika eneo linalofahamika kama Bariadi Center, waliweza kushambuliwa na kikundi ambacho kilikuwa kimejiandaa cha kihalifu kinaitwa Sanjo. Kikundi hicho kilikuwa kinatumia silaha za jadi, lakini vile vile walikuwa na silaha za moto kama magobori 4. Katika mashambulio hayo waliweza kumjeruhi askari muhifadhi Juma Kasim. Aliweza kujeruhiwa sana katika sehemu ya bega, na baada ya kushambuliwa tuliweza kumkimbiza katika kituo cha polisi Kaliua kusudi kupata katika hospitali ya Mission iliyopo hapa Kaliua mjini kwa ajili ya matibabu. Kwa neema za Mwenyezi Mungu tunaweza tukasema huyo ni askari muhifadhi aliyekuwa ameshambuliwa katika tukio hilo alipona, na kwa sasa hivi aisharudi kazini, anaendelea na majukumu yake. Kama nilivyosema, watuhumiwa waliokamatwa wamekamatwa katika maeneo mbalimbali yaliyopo katika kanda yetu hii ya Magharibi. Katika pori la akiba Igombe ambalo liko katika wilaya ya Kaliua mkoa wa Tabora, watuhumiwa 7 wa kikundi cha Sanjo wamekamatwa, gobori 4, risasi za gobori 300 na baruti gramu 250. Pori la akiba Luganzo Tongwe lililopo na lenyewe katika wilaya ya Kaliua mkoa wa Tabora, tumeweza kupata watuhumiwa 5, gobori 5, risasi za gobori 46 na baruti gramu 200. Pori la akiba Ugala ambalo lenyewe linapatikana katika wilaya ya Sikonge, linaenda moja kwa moja mpaka hata wilaya ya Mlele. Huko amepatikana mtuhumiwa mmoja na gobori mmoja, risasi za gobori 38. Katika pori la akiba Rukwa ambalo na lenyewe pia liko katika wilaya ya Mlele, wamekamata watuhumiwa 7, gobori 3, risasi 31 na nyama ya swala na ngiri. Vile kuna kazi ambayo imefanyika leo usiku wa kuamkia leo katika pori la akiba Igombe, na katika kazi hiyo ambayo ilikuwa chini ya askari wa hifadhi wameweza kumkamata mhalifu ambaye alikuwa tayari amesha muinda mnyama aina ya daika, wengine wanaita kwa Kiswahili insia. Na wakati anakuja kukamatwa yule mnyama alikuwa hajamchinja, lakini alikuwa tayari amemuua. Kwa hiyo mtu huyu amekamatwa na sasa hivi tunaendelea na taratibu za kisheria. Tunavishukuru vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Tabora likiwemo jeshi la polisi namna wanavyotupa ushirikiano katika kufanikisha usalama wa maeneo yetu ya uhifadhi na rasilimali za wanyamapori na misitu zilizomo. Aidha, zoezi la kusaka watuhumiwa wa kikundi cha Sanjo limefanikiwa baada ya kupata ushirikiano mzuri na wananchi wapenda amani wanaozunguka pori la akiba Igombe, ukizingatia kwamba tumeshatoa elimu ya kutosha hususa katika kanda yetu ya magharibi ikiwemo wilaya ya Kaliua, na kwa sasa mwamko ni mkubwa sana wa kiuhifadhi. Kutokana na mwamko ni mkubwa sana kihifadhi, na wananchi wanashiriki moja kwa moja kwa kuwabaini wahalifu ambao wanaona kwamba wanaweza kuwakwamisha katika shughuli za nini za kihifadhi. Kwa hiyo kutokana na wananchi ushiriki wao ndilo jambo ambalo limekuletea urahisi Wa kufanikisha kukamata na kukisambaratisha kikundi cha Sanjo, lakini vile vile kuweza kuzipata hizi silaha tunazosema ni nne. Jeshi la Uhifadhi kupitia uniti yake ya TAWA kanda ya Magharibi linawasihi wananchi kufata sheria. Vile vile linawasihi wale wote ambao walikuwa ni wanachama au ni wana kikundi tuwaite kile cha uhalifu ambacho kinafahamika kama Sanjo, kwa sababu tuliowakamata ni saba, lakini kikundi hiki kutokana na taarifa tulizonazo kwamba wanafika mpaka watu 98. Kwa hiyo tunawasihi waliobaki kabla hawajakamatwa waweze kujisalimisha wenyewe katika ofisi za vijiji vyao wanakotoka. Ndio kwamba katika kujisalimisha kwao na wakiri kwamba hawatashiriki tena katika vitendo vya kiuhalifu, na kiri zao inatakiwa ziwe ziratibiwe na wenye viti wa vijiji husika. Lakini wasipofanya hivyo, sisi misako inaendelea na tutahakikisha yeyote yule ambaye hatataka kujisalimisha, kwa nguvu yetu tulionayo na kwa ushirikiano mzuri tulionao na wananchi, tutawakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Amekamilika, alikuwa ameshawinda, amempiga, yuko tayari njiani kurudi nyumbani kwake kwa matumizi yake labda au kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo tumebahatika kumkamata. Kama ninavyosema kwamba anaitwa Insia, kwa Kiingereza anaitwa Duiker, kiutaalamu anaitwa Cephalophilus natalensis kiutaalamu. Ni mnyama wa thamani sana, na kama tunavyosema kwamba wanyama pori ni wanyama wa thamani sana. Hii ni mali ya thamani sana. Tukiwa tunasema kwa mjibu wa kufanya valuation, kama tungelikuwa tunamthaminisha, thamani yake ni dola 250. Dola 250 ukifanya katika mabadiliko ya Tanzania shilingi inaweza ikaenda karibu ni kama 600,000 mpaka 700,000. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba unavyomuona mnyama huyu ana thamani ya zaidi ya mbuzi labda let's say 6, 7, 8. Lakini hao watu ambao ni wabinafsi wanaenda wanawinda wao na wanaishia wakati mwingine kuwauzia wananchi, kama tunavyosema kwamba mnyama pori ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mali ambayo hairuhusiwi kuuza, ni mali ambayo kila mwananchi anatakiwa afaidike nayo. Lakini hao watu ni wabinafsi, wanaua wanyama wetu. Lakini kwa kuwa lipo jeshi la uhifadhi, tunasema kwamba tutawasaka, tutazidi kuwakamata, na huyu tumemkamata, anasubiri kuingia kwenye mkono, anasubiri.